لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu katika iman, Allah anatuambia katika kitabu chake, na bila shaka tutakujaribuni, na bila shaka tutawatieni kwenye mtihani, na bila shaka tutawatieni kwenye misukosuko. Bishai'in, kwa uchache wa, kwa kitu katika khauf, min alkhawf waljuu, na njaa. Sio hofu yote, la, ni sehemu ndogo kabisa utakayoonjwa nayo na Allah katika khauf na njaa. Wa naqsin min alamwal, na upungufu wa mali, wal anfus, na nafs, wathamarat, na mazao, matunda. Wabashiri sabirin, Allah sema na wabashirie wenye kusubiri, wape bishara. Manhum asabirin, wape bishara wenye kusubiri. Nani hao ya Allah? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao unapofika msiba husema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah, sisi ni wake yeye al-Khaliq, sisi ni wake yeye muumba, yeye ndiyo aliyetuumba. Inna lillah, sisi ni wa Allah, wa inna ilayhi raji'un, na hakika sisi kwake ni wenye kurejea. Malipo yao, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao zitakuwa juu yao baraka. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma, zitakuwa juu yao baraka kutoka kwa Rabb, kutoka kwa Mola wao mlezi, wa rahma, na rahma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. Huyu mwanadamu ni kiumbe ambaye Allah humtia katika mitihani, katika misukosuko, na kila mtihani wa Allah una malipo. Yangakuwa malipo hayo huyaoni kwa macho, kuna malipo ambayo Allah amemjalia huyu kiumbe mwanadamu, hatomlipa leo, atamlipa kesho akhira. Kuna misukosuko, mitihani mitatu yanayomkumba mwanadamu kila siku. Kila siku Una misukosuko mitatu, mitihani mitatu ambayo yanakufika. Inambidi achukue waadh katika mitihani hii mitatu na misukosuko hii mitatu ambayo tunataka kuitaja. Al-ibtilau al-awwal, mtihani wa kwanza, msukosuko wa kwanza ambao mwanadamu anaukumba kila siku. Kila siku umri wake unamalizika, kila ikiingia siku umri wako unapungua. Lilasaf, mwanadamu huyu jinsi ya kujua kuwa umri wake unapungua, hana ihtimamu na umri wake. Walakin anapopungukiwa na mali yake, unamuona anajishughulisha, ambapo mali yangapotea yangekwisha, yatakuja, utapata badala. Lakini umri, akhi alkarim, ukhti alkarima, la yuawad, hauna badala. Mtihani wa pili ambao unamkumba mwanadamu kila siku, wa kwanza ni huu umri tuliosema unapungua kila siku, yeye hana ihtimam. Kila siku anakula katika riziki ya Allah, lakini yatakana ajue in kana halalan suil, hicho cha halali ungakila wewe, lakini jua utakwenda kuulizwa. Wa in kana haraman uqiba alayhi, na ikiwa ni haram jua kuwa kuna adabu yake utakwenda tiwa kesho akhira, kuna adhabu yake hiyo haramu. Wala yadri aqibatu lhisab, mwanadamu huyu hajui kabisa au kajisahaulisha malipo ya yaumul hisab. Mtihani wa tatu unaomkumba huyu mwanadamu kila siku, yadnu lilakhira, yadnu min alakhira, kila siku unakuwa karibu na akhira, huwa unaiaga dunia. Wayabtaid ani dunya, kila ikiingia siku huwa unakaribia akhira na huwa unaiaga dunia. Waraghma dhalik la yahtamu bil akhira, juu ya yote hayo mwanadamu huyu hana ihtimamu na akhira. Akhira ni milele, anajishughulisha mno na dunia. Alfania, kullu man alaiha fan, kila aliyoko juu ya hii ardhi unayoiona fan, atatoweka, ataondoka. Kesho alhabib, unaona huu mng'aro sasa, kesho unakuwa katika kabr alhabib. Wote hawa wanaokupenda waliokuja kuhudhuria mazishi hawana budi kukuacha. Rajau watarakuk, wameshaondoka wakishakuzika. Rajau watarakuk, wameshaondoka wamekuacha. Wa fi turabi dafanuk, na katika huo mchanga na udongo wamekuzika. Walau baqu ma'aka ma nafauk, na hata wangebaki na wewe hawatakufaa. Wala yabqa ma'aka illa Allah alhayyu alladhi la yamut, hakuna anayebaki na wewe isipokuwa Allah alhayy, aliye na uhai wa milele, alladhi la yamut, Allah. Mtihani wa tatu kama tulivyosema, kila siku ikiingia anakaribia akhira na anakuwa mbali, anaiaga dunia. Ihtimam yote yake na hii dunia ambayo itamwacha, na hana ihtimam. Angaa kajiuliza, Je, mwisho wangu mimi ni miongoni mwa watu wa aljanna? Janna hiyo tukufu, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Jicho halijaona, masikio, sikio halijasikia, hata halijampitikia la kwenye fikra wala kwenye moyo aliyoko kwenye aljanna. Ama atakuwa katika watu wa motoni. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al al-jannata hiya daruna. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Twarudi katika maudhui yetu ya as-sabr. Mwenyezi Mungu yuwasema sasa tuingie katika subira ya nne, ambayo ni subira kutokamana na maudhi ya watu, subira za qadha wa qadar. Kuna maut kama tulivyosema, pengine una mali yataondoka, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe yamwelea. Leo unacho, kesho huna. Leo huyu mwana ambaye wewe wamwangalia usiku na mchana wamlea, muombee daima awe mtoto mwema, muombee mwanao awe mtoto mwema. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam alikuwa akiomba akisema, Rabbi, e Mola wangu mlezi, habli minas salihin, nitunuku mtoto ambaye atakuwa miongoni mwa watoto wema. Hiba, nipa mtoto awe mtoto mwema. Tuko katika sabr. Mwenyezi Mungu asema, wala man sabara wa ghafar inna dhalika min azmi al-umur, na atakayevuta subira na akasamehe, hakika hilo bila shaka ni katika mambo ya kuazimiwa. Asabr, subira ina fadhila nyingi sana. Waonaje tukikueleza machache katika fadhila za subra, za mwenye kusubiri katika Qur'an? Wenye kusubiri hupata mapenzi ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Ali Imran aya 146, wallahu yuhibbu sabirin. Allah, na Allah anapenda wanaosubiri. Yuhibbu. Halaka zetu tumesema fasawfa yati Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ataleta qaum, watu anaowapenda na wanampenda. Sasa katika fadhila za subra mojawapo, wallahu yuhibbu sabirin, na Allah anawapenda wanaosubiri. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yu pamoja na wanaosubiri. Inna Allaha ma'a sabirin, yu pamoja. Idha kana Allahu ma'ak faman alaik. Akhi karim, Allah anapokuwa na wewe wajali nini? Nani huyo atakayekuwa dhidi yako? Idha kana Allahu ma'ak faman alaik, wacha wasiwasi. Madam Allah yuko na wewe, hata lisikujie kwenye fikra pengine kitu fulani kitanijia. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakacho tusibu illa lile ambalo Allah amelikadiria. Nyingine tumesema aya ambayo tumeisoma, wabashiri sabirin, wape bishara njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Wale ambao unapofika msiba usema hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake ni wenye kurejea. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Msiba wowote unapofika, unapokufika, unapomfika ndugu yako, sahibi yako, haraka mkumbushe aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye hakika tutarejea. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwalipa wenye subra malipo mazuri kabisa kwa sababu ya kusubiri kwao katika utiifu. Walanajziyanna alladhina sabaru ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kwa yakini tutawalipa wale waliosubiri ujira wao kwa mazuri zaidi ya yale waliokuwa wakitenda. Subra, utalipwa shekhe ujira usiotarajia. Alhabib, wenye kusubiri wameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala malipo mema yasiyohisabika. Mwenyezi Mungu asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanaosubiri watalipwa kikamilifu ujira wao bila ya hisabu. Wajua saum ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan unaitwa shahru sabr, mwezi wa subira. Malipo yote, samahani, ibada zote zina malipo, moja kwa 10, moja kwa zaidi ya 10, illa saum. Mwenyezi Mungu asema kullu amalu ibn adam lahu illa saum illa siyam fa innahu li, hii saum ni yangu mimi, kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzi bih, mimi ndio nitakailipa. Hakusema ngapi. Shahru sabr, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanaosubiri watalipwa kikamilifu ujira wao bila ya hisabu. Tumuomba Allah tujalie miongoni mwa wenye kusubiri. Qulu amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.